Naam, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni kushukuru kwa sababu umekuwa moja kati ya ambao wanaofuatilia channel hii ya Dr. Tobias. Mara nyingi kuna watu ambao wamekuwa wanateswa na swala zima la mifupa, lakini pia wamekuwa wanateswa na swala zima la mgongo, wakati mwingine harara na vitu vingine vinafanana kama hivyo. Kama wewe ni moja kati ambao wanaosumbuliwa na magoti, mgongo, nadhani hii sasa inaweza ikawa ni tiba sahihi kwako. Fuata nami ili kwamba uweze kujifunza yaliyo mengi. Karibu na uenjoy. Mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba mara nyingi tumekuwa tukitumia mayai, lakini tumekuwa tukitupa maganda yake. Tumekuwa tukiona kwamba si kitu wala si lolote, lakini maganda haya imekuja kugundulika kwamba inaweza ikawa ni tiba nzuri na bora zaidi kwa magonjwa mbalimbali yanayompata mwanadamu, hasa kulingana na umri. Wataalamu wamegundua kwamba maganda ya mayai mara nyingi yana kiwango kikubwa sana cha madini aina ya calcium, na hii ni kwa sababu yanaundwa kwa madini ya calcium carbonate kwa asilimia 95. Na kwa kifupi ni kwamba ganda la yai moja linakadiriwa kuwa na gramu 2 za madini ya calcium, ambacho ni kati ya mara 2 hadi 4 ya kiwango cha madini haya kinachohitajika na mwili wa binadamu kwa kila siku moja. Lakini kumbe kwamba usikimbilie kuyabugia maganda haya ya mayai moja kwa moja. Badala yake nitakupa namna ya kuweza kuyaandaa ili kwamba uweze kufaidika au kuyatumia kama tiba kwenye mwili wako. Kwanza kabisa inabidi uyachemshe maganda haya ili kuua vijidudu vyote ambavyo vinaweza kuwa vimeng'ang'ania. Kisha maganda hayo unayaoka, kwa maana kwamba ya kuyabake kwenye nyuzi joto za sentigredi 93 kwa muda wa kati ya dakika 10 hadi 15. Na baada ya kuyaoka unaweza ukayasaga au yasage ili yatengeneze unga. Mara nyingi ni kwamba unga uliotokana kusaga maganda ya mayai unasemekana kuwa na chanzo kizuri sana cha madini ya calcium mwilini. Ni pia unga huo umethibitishwa kupunguza maumivu na kupungua kwa mifupa kwa wanawake kutokana na ugonjwa wa senile ambao mara nyingi unawatesa sana, au kwa mara nyingine ugonjwa wa mifupa unaowapata wanawake kutokana na uzee au upungufu wa madini ya calcium mwilini. Sasa unga huu pia unaweza kuongeza unga huu hasa wakati pale ambapo unaandaa vyakula mbalimbali kama vile pizza, mkate, tambi na vinginevyo. Lakini jambo la mwisho ni kwamba, lakini msingi ni kwamba ni kuwa makini, kwa sababu madini haya yanapozidi sana au kupungua sana mwilini yanaweza kuleta madhara kiafya. Kwa hiyo ni vizuri kufahamu kwamba mtu mzima mwenye afya bora anahitaji gramu 1 tu ya madini ya calcium kwa siku. Na imani ya kwamba kuanzia leo basi maganda ya mayai hautaweza kuyatupa tena, bali utayatumia kama sehemu ya tiba ya mifupa yako. Jina langu ni Dr. Tobias. Nikuombe kama ni mara ya kwanza kufungua channel hii uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare na kulike. Asante sana.